Oye! Mjumbe wetu oye! Viongozi oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wa mkoa, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, Mheshimiwa DC mstaafu, viongozi wa chama kwa maana ya mwenyekiti wa wilaya UWT, mwenyekiti wa kata UWT, katibu na viongozi wa baraza, Mheshimiwa diwani mwenzangu, wakina mama wote shikamoni. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Samia oye! Samia safi! Bomambuzi oye! Kata nyingine oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa upendo huu, lakini pia nasikia raha sana. Ndio nilipigia kwa maana ya katibu wa wilaya UWT pamoja na mwenyekiti wa UWT na katibu wake, wakaniagiza, lakini kuagizwa huko sio kuombwa. Unajua kuna watu wanafikiri CCM ni chama cha kawaida, halijadiliwi. CCM ni chama kikubwa sana, kinaagiza. Na niwaambie leo kina mama, mwaka 1985 wakati kabla sijazaliwa kipindi hicho, yuko bwana mmoja alikuwa ni mkubwa sana. Nataka niwaambie jinsi ambavyo chama ni kikubwa hichi. Na wale ambao wanafikiri bila wao chama hakiendi ni waongo, chama kitakwenda milele na milele. Tumsifie Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asalamu alaikum. Huyo bwana alikuwa anaitwa Jumbe, Mwinyi Jumbe kipindi hicho. Akawa anakataa muungano. Kipindi hicho Seif Sharifu Hamadi ni makamu wake wa rais. Alikuwa rais kwa mwaka mmoja pale Zanzibar. Akaenda kushtakiwa kwa Mwalimu Nyerere, akaambiwa huyu Jumbe hataki muungano, anafikiri yeye kwenye chama kile kuwa kiongozi amekuwa kama yeye tu, bila kuwa na viongozi vikao na chama kumteua. Kufika pale akaandikiwa barua kuitwa kamati kuu kipindi hicho cha maadili, wakina Mwinyi, wakina Kingunge, wakina nani wamemuita. Wakati anaingia watu wote walimwangalia anavyoingia, kama ninavyoingia diwani, mliona watu wote, si ndio? Pigeni makofi CCM hiyo. Kwa hiyo mtu akafikiri kwamba yeye Jumbe Mwinyi ameingia pale, watu wakaona chama, na wakati anatoka hata wajua kutoka mlango gani. CCM oye! Kwa hiyo nataka niwape reflection kwamba CCM hii ni chama ambacho kinakwenda kupambana na changamoto na shida za wanyonge, lakini ndio chama ambacho kimebeba ilani. Leo mmeona wenzetu kule Chadema wanagombania kitu ambacho cha uwenyekiti, bado wakisema tunamwachia mwenzangu, mpaka wametena aibu, chama kimepasuka. Nimekuja kuwasalimia. Mimi ni Juma Raibu, diwani wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na mjumbe wako wa baraza kuu na viongozi mlioko hapa. Nimekuwa diwani kipindi cha pili hiki, lakini kiukweli niwaambie hata madiwani wenzangu wa kata nyingine nawaambiaga, Bomambuzi imebarikiwa na wakina mama mbarikiwa, na Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu leo ukiangalia Mama Minde huyu na mjumbe wake yule na viongozi hawa wameamua kila wakati waje Bomambuzi. Wameamua kila wakati Bomambuzi kwa sababu gani? Bomambuzi ni sehemu pekee ambayo wakina mama, wakina baba, vijana wana ushirikiano kata zote 21. Jipigeni makofi. Na ndio maana unaona Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wa Kaloleni, kuna watu wa Pasua, kuna watu wa sehemu mbalimbali katika manispaa ya Moshi. Wamekuja hapa kwa upendo kwa sababu mmeturithisha nyinyi kama viongozi wetu tuwe na upendo na mshikamano. Jambo la leo ni jambo zito sana. Leo niwaambie Mheshimiwa Samia huyu aliyoyafanya katika nchi hii, na leo ni birthday yake, alipaswa tumchukulie ndoo ya maji tumwagie Samia huyu. Lakini kwa kuwa ni mchapakazi, hatamwagia maji kama kawaida yetu, tutamletea kura za kishindo 25 kupitia Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie ndugu zangu, hii tunayozungumza hapa leo kuhusiana na Samia kufikisha miaka yake inayotosha hiyo, na Mungu amuongezee, ni kwa maana gani tunapaswa kusema mazuri aliyoyafanya kupitia Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ya leo tunayoyaona hapa kwa Bomambuzi yetu hii, hatuwezi kuchukua ndoo ya maji tukamwagia Mama Samia kama birthday yake, zaidi ya kusema mambo makubwa yaliyofanywa katika kata ya Bomambuzi. Leo tunapoongea hapa, juzi tumepokea viti, vitanda zaidi ya 10 vya kina mama kujifungua pamoja na vitu vingine. Sasa haya ndio maji ambayo tunaweza kumwagia Mama Samia siku ya shughuli yake siku ya leo. Kama hiyo haitoshi, leo tunapoongea tayari tulipata fedha.
Moja, barabara ya lami kuanzia Temere inakuja mpaka hapo chini msikitini, barabara ya kiwango cha lami inaanza kukamilika. Hayo ndio.